Okay bana, what's up my people? It's your boy again, Chris Junior Official, the one and only, the greatest of the all time, Mike Hore, sauti ya mamlaka ya burudani. By the way, ukiwa na mimi jua basi burudani iko mikono salama kabisa. Okay, kupitia sauti hii ya mamlaka yale bana, Voice of Entertainment. Yale bana, tumezaliwa kupitia mamlaka hii ya burudani. Okay bana, sauti na mamlaka ya burudani yote haya yapo kupitia Gossip Trending Media. Cha muhimu ni kusubscribe YouTube channel ili wa kwanza kupata update mara tu tunapokuwa tunapata taarifa zaidi ya kukuhabarisha wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kila siku. Bwana, wewe ni mtu wa thamani sana, wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye yale bana, kwenye Gossip Trending Media boss. Bila wewe siwezi kufanya lolote lile. Yes bana, umekuwa kila siku ukitufuatilia yale bana, kwenye 1 and 2, kwenye 1 na 2, kwenye kila kitu, kwenye A na B. Yale bana, subscribe YouTube channel, mwambie mwanako kwamba wewe mwanetu kuna Gossip Trending Media ipo mitaa fulani hivi. Yale bana, taarifa za ambazo zinakuwa zimetokea haraka haraka, sisi tunakupatia, tunakufikishia, yani matruth and very fast, sehemu pekee kila kona. Yes bana, ubea wote ambao umehappen yale bana, sisi hapa hautupiti, tunakufikishia wewe yale bana. Cha muhimu ni kukutana na sisi, subscribe YouTube channel yako ili uwe kwanza kupata update bana. So bana, coming up next bana, story ambayo tunayo leo kupitia yale bana Gossip Trending Media hapa yale bana kuimetufikia au tunayo kwenye kameza ketu ka Gossip Trending Media ya bana, kutokea kwake director mkubwa sana kutokea Tanzania. Yes bana, of course ameongoza video nyingi, video nyingi sana, amefanya video nyingi mno, na hii bana ni kutokana na ukubwa wake na uzoefu wake wa kufanya kazi. Yes bana, this time around bana, ukitaja madirector wa video, director ambao wamefanya video za Bongo Flava, video nyingi za music kutokea Tanzania na nje hata ya Afrika Mashariki, yale bana, huwezi kumwacha mtu mzima kama Hanscana. Yes bana, Hanscana bana amechukua headline Hanscana bana, kupitia Insta story yake amewachia ujumbe bana wasanii wa Tanzania. Of course Hanscana amekuwa ni mtu ambaye anakuwa na, yes bana, anakuwa na inspiration. Yes bana, toa ujumbe moja mbili tatu kwa wasanii wa Bongo, kwa sababu anakuwa anafanya nao video, so anaona, yes bana, madhaifu au mazuri, yes bana, kwenye kile kitu ambacho kinafanyika kutoka kwa wasanii wa Bongo, wasanii wa music kutokea Tanzania. So of course bana amekuwa ni mtu ambaye akiwashauri sana wasanii, kwa sababu director anakuwa anajua kinachoendelea ni nini, anajua yes bana, muziki saizi unatakiwa vipi, nani atushuti, yes bana, au anakuwa anaona yes bana, kwenye location wasanii wanakuwa na vimba, wasanii wanakuwa na vimba kwenye mitandao ya kijamii. Of course ashawahi kusemaga kitu kimoja kwamba ili kuhakikisha muziki mzuri bana, muziki mzuri unaishia unaanzia studio. So muziki mzuri bana unaanzia kwa producer. So make bana connection na producer, mtengeneze bomba, mtengeneze bomba ambalo liko limenyoka kinoma noma. Then ukifika kwa director inakuwa kazi simple sana kujua namna kufanya video, kwa sababu hata ukimpelekea audio yote yeye anaweza kufanya video. So bana, kisha anatengeneza video kwa sababu muziki ni audio. So bana, leo ni tarehe 21 bana. Sasa kupitia Insta story yake Hanscana yameandika ujumbe ambao yes bana umewa alenga wasanii wa Bongo of course, yani wasanii wa Bongo kinoma, na hajamtaja nani, lakini of course bana ni wasanii wa Bongo Flava, kwa sababu kuna kitu anaonekana amekiona, kwa sababu director ana jicho kubwa sana kwenye yale bana, kwenye masuala mazima ya music, kwa sababu anakamilisha video nyingi mno na zimechukua namba nyingi kwenye mtandao wa YouTube. Hilo halina ubishi kwa upande wa Tanzania, all the best, yani mtu ambaye the best of the all time bana, huwezi kumwacha Hanscana. So bana, Hanscana kupitia Insta story yake yeye aliandika hivi: kuwa na wimbo mkubwa haimaanishi wewe ni msanii mkubwa. Wasanii wadogo baadhi wakibahatika kupata wimbo mkubwa, basi nao hujivika ukubwa na kusahau kupambania kesho zao. Tabu inaanzia pale wimbo unapopitwa na wakati. Hapo ndipo mafuta na maji yanajitenga. Hakikisha unapokuwa mkubwa kulipo jambo unalofanya lisikuzidi uwezo, sababu hilo jambo linaweza fanywa na yeyote muda wote kama uliofanya wewe. Soma tena. So bana ametaka wasanii wa Bongo Flava of course ambao wanachipukia, ambao wanaingia kwenye game, hata wale ambao wamekuwa wakubwa, yes bwana, wasijisahau, kwa sababu tumeona wasanii wa Bongo Flava, wasanii wengi sana ambao wanakuwa wanaachia mawe yanakuwa yanaenda, yanakuwa na, yes bwana, yanakuwa nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye maboomplay, kwenye machati ya music by the way, inakuwa inago viral kinoma noma. Tanzania inakuwa imeshika ma headline kinoma. So lakini baada ya muda fulani hivi wanakuwa wanashindwa, yes bwana, kuachia jiwe lingine, yes of course, jiwe ambalo linakuwa linasumbua like that, na hii bana inatokea mara tu basi wanakuwa wanavimba. So kitu hicho bana Hanscana yeye amekikemea sana, ametaka wasanii wa Tanzania Bongo Land yale bana kuwa na, yes bana, kukumbuka ndoto zao. Jiwe moja tu haliwezi kukufikisha mbali, likienda unaweza kusahau kuachia mawe mengine ambayo yanakuwa yana hit, mawe ambayo yanakuwa yanagonga vichwa vya mawe ambayo yanakuwa Of course yanasumbua tena mjini. Of course wasanii wengi wa Tanzania by the way wanachukua na ngoma moja, yani ngoma moja alafu inachukua naenda, by the way toka hapo wanasahau kabisa. Yes bana, kikubwa ni elevate. Yes bana, don't forget your dreams. Ya wasanii wengi wanasahau sana dreams zao, wanasahau ndoto zao, lakini ni mara baada ya wasanii wengi Bongo, na hii ni of course true kabisa kutoka kwa Hanscana. Wasanii wengi wa Bongo wanajisahau sana, mara kuachia hiti zao ngoma kubwa, wengi wanasahau. Yes bana, wanajisahau, wanajivika ukubwa. Yes bana, tunatakiwa tu na watu kama Diamond Platnumz. Yes of course Diamond Platnumz, yes pale ya vimbi. Yes, hata kwa Diamond Platnumz anatakiwa kuvimba, of course anatakiwa kupambania. Yes bana, Tanzania siku moja tuone muziki wetu bana umefika mbele kinoma noma. So mtu kama Diamond Platnumz yeye, yes bana, hanaga mambo hayo ya kuvimba. Of course msanii mdogo tu anakuwa na ngoma moja, yes, ngoma ambayo imeenda viral, imechukua video, imechukua namba kinoma, yes, imefanywa challenge huko TikTok, na TikTok imekuwa mtandao ambao unaopokea wengi sana, so wengi wanakuwa wanajisahau. Yes bana, kuona kila challenge ambayo inafanyika TikTok ni ya kwake au kupitia ngoma yake ambayo imefanya hivyo, imefanywa challenge, wengi huwa wanajisahau sana kwamba wao ni wakubwa. So ni kutokea kwa Hanscana, yes bana, mtu ambaye amekuwa akishuti video nyingi sana kutokea Tanzania, amefanya video nyingi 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 sana. Huu ni ujumbe kwa Hanscana, kwa wasanii yale bana, kama watakuwa wamesikia, of course wanatakiwa kusikia na kuichukua kulifanyia kazi ili kutengeneza dreams, kutengeneza ngoma ambazo zinakuwa zinachukua headline, ngoma ambazo zinachukua yale bana. Kitu kimuhimu sana kwenye maisha yako ni kutengeneza brand na sio kiki. Of course ngoma nyingi zinakuwa kama mfumo wa kiki na sio brand. Of course kama Diamond Platnumz, of course little time anakuwa anachia hit, alikwambia 2009, of course yanachia mawe tu, na hii midhihirisho bwana, kila jiwe anakuwa analiachia linakuwa limeenda, linachukua mawe, linachukua, linaenda linaenda linaenda, linakuwa linaenda viral. So kitu kizuri sana kutoka kwa Diamond Platnumz, wasanii wa Bongo, wasanii ambao wanachipukia, wasanii ambao wanachukua game, so wanatakiwa kufanya kitu ambacho yale bana kutokea kwake Diamond.